Rĩkĩrĩria rĩ, kaũndũ kamwe ũngĩenda kwĩra Kimani wa Ichung'wah tondũ tũkĩrora.
Niĩ ũcio ndirenda kũmũigua na ndirenda kũmuona na maitho, nginya ndĩrona TV ngamĩhoria hakuhĩ, ona ira nĩ ndĩrendete gũbunjanga TV yakwa. Aroraga Gĩkũyũ nĩkĩ? Arendia Gĩkũyũ nĩkĩ? Arendia rũrĩrĩ nĩkĩ? Arendia kĩrĩma nĩkĩ? Arendia kĩrĩma nĩ ũndũ wa mbeca mũhuko. Ũguo nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno, na ndirenda kũmũigua na ndirenda kũmuona ona hanini.
Okay, thank you.
Niĩ mũtumia, ndĩ mũciari ta ũrĩa aciarirwo nĩ nyina. Ndirenda kũmũigua na ndirenda kũmuona.
Okay, thank you.
Tondũ korwo arĩ na mahĩtia rĩ, na korwo arĩ mũru rĩ, tũtingĩamũcagũrire, tũtingĩamwĩkĩrire hau. Rĩu okorwo ambunge a gũkũ marenda tũrute nguo ciothe rĩ, tũthiĩ tũtarĩ nguo rĩ, tũrĩ atumia rĩ, nĩ tũkũruta, tondũ ti Gachagua maraherithia, nĩ ithuĩ maraherithia. Ta rĩu waru ĩno rĩ, ĩgũithirio haha thaa 10 na ndĩrĩ ĩrona mũgũri, tondũ ona ũrĩa ũrenda kũgũra rĩ, mũhuko wake nĩ mũinamanu, ekũgũra na kĩ? Ningĩ kĩndũ kĩnene mũno ndĩrenda mbunge aya mathiĩ mbunge marie rĩ, na wa mũcomba athikĩrĩrie mũno rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa twerirwo atĩ pesa itajaa mfukoni, kumbe tulikuwa tunaambiwa pesa itakosa mfukoni. Mbeca cia Kenya itira circulate Kenya, tũtirĩ tuona mbeca ĩra circulate tiga ciringi ĩrĩa yatigirwo nĩ Uhuru wa Muigai wa Kenyatta, ĩyo nĩyo tũtũrĩte tũrutagĩra wĩra. No kuma mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ, hatirĩ mbeca ĩrĩ yahingũrĩrwo ĩ circulate ĩingĩre mũhuko wakwa na waku na wa ũrĩa ũngĩ na wa ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ tũratũmĩra mbeca iria twatigĩirwo na gũtirĩ mbeca. Magacoka matũreheire foreigners aingĩ mũno, marakua mbeca citũ magĩtwaraga kwao. Hawaweki kwa M-Pesa, hawaweki kwa banki, na sisi tunaweka kwa bank. Sasa pesa tutapataje kama sisi wa mama boga? Ile jina tulitukanwa naye tukiitwa mama boga. Sisi hiyo jina kwanza inatuuma sana sana sana, na hatujafurahi na hatutafurahi. Na kama tutafurahi, dereva aanzie kwenda, kondakta aende, wakufe wote, watuondokee. Tuko na kura zetu mifukoni, tutachagua wengine na tuko ready kuchagua wengine. Ni hayo tu.
Okay. Na sasa hivi sasa kuwa president hajajitokeza kusema maoni yake kuhusu impeachment ya deputy wake, neno moja unaweza taka kumwambia?
Hiyo kwanza ni kitu mbaya sana juu hajajitokeza, kwa sababu ukiwa mzazi mtoto wako akosee, lazima ujitokeze kwa watoto wengine na kwa huyo mtoto mwenye amekosea umwambie umekosea hivi na hivi, na uambie wale wengine huyu ndugu yenu amekosa hivi na hivi, mbona aongei? Tujue mwelekeo. Sasa si tumewekwa kwa giza, atuelewi, tutiramenya atĩrĩ tũikĩtio gĩkabũ-inĩ kĩa nduma na njĩra ĩrĩkũ. Tondũ korwo nĩ araria rĩ, nĩ tũngĩrahota gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Rĩu tũngĩtaũkĩrwo atĩa maitũ witũ atarĩtie na baba witũ atarĩtie twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake?
Okay. Sasa hivi sasa inasemekana kuwa the main reason of the impeachment of the deputy president kuwa mali yenye ako nayo ni kuiba aliiba, no maana watu wanataka aondolewe kwenye kiti kwa kuwa ni mwizi.
Na kama mimi saa hii kwa mfano niko hapa Githurai nipate kabiashara nifanye, hao wenzangu wote watasema ni kuiba nimeiba. Watasema ni kuiba na nimetumia jasho yangu. Na tena Gachagua ninajua alikuwa DC sijui PC huku Molo. Tangu siku hiyo yote hakuwa anapata pesa, hakuwa analipwa pesa. Amelipiwa hapa kwa hii miaka miwili. Si alianza kufanya biashara yake ama kazi yake zamani akiwa kijana mdogo. Maana ninajua mi alikuwa PC Molo, sijui DC, sijui anaitwaje.
And do you think it was a proper way of him coming out? Juzi tumeona amejitokeza, ameongelesha press conference, ile maoni alitoa. Do you think it was a wise idea for him to come out and address the nation?
Alifanya vizuri sana. Alifanya vizuri sana, maana kama angekuwa mwizi angejitokeza, angekuja kusema hiyo mambo yote yenye amesema, angetabulia watu wote ile mali yako naye, angenyamaza tu kama angekuwa mwizi.
Okay.
Maana hakuna mwizi anasema mimi ni mwizi, anatabuliagwa na watu, na akishikwa anasema ni kweli niliiba. Na juu na yeye ameshikwa, angekuwa amesema ni kweli nimeiba. Hakuna pahali nimesikia akisema nĩnjiĩte. Ndirona handu ona nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno, andũ acio othe nĩ ndĩmathikagĩrĩria mũno. Na Gathoni ndakwĩra ndũkagũagũe, ndũkagũagũe, tunakuja kukuchagua we ndio utakuwa president wetu 2027.
Rĩu Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, Kaũndũ kamwe ũngĩenda kwĩra Kimani wa Ichung'wah tondũ tũkĩrora.
Sisi wa mama. Niĩ ũcio ndirenda kũmũigua na ndirenda kũmuona na maitho, nginya ndĩrona TV ngamĩhoria hakuhĩ, ona ira nĩ ndĩrendete gũbunjanga TV yakwa. Aroraga Gĩkũyũ nĩkĩ? Arendia Gĩkũyũ nĩkĩ? Arendia rũrĩrĩ nĩkĩ? Arendia kĩrĩma nĩkĩ? Arendia kĩrĩma nĩ ũndũ wa mbeca mũhuko. Ũguo nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno, na ndirenda kũmũigua na ndirenda kũmuona ona hanini.
Okay, thank you.
Niĩ mũtumia, ndĩ mũciari ta ũrĩa aciarirwo nĩ nyina. Ndirenda kũmũigua na ndirenda kũmuona.
Okay, thank you.
Ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe tu. Njũrie arũme aya twacagũrire bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na mũno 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 Mũgĩkũyũ, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, twamacagũra rĩ, twamaikirie mbunge mathi matũre marũaga ĩ, kana matũrehere maendeleo? Tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ marũgamĩte kũu rĩ, tũtirĩ maendeleo tũrona, no gũthĩna tũrathĩna. Kaĩ mũrenda tũkue? Mũgacagũrwo nũ twakĩehera? Na tũrĩ ahũtu, tondũ tũrĩ ahũtu mũno. Na ground nĩ ĩrateta mũno, nĩ kwaga mbeca, nĩ kwaga wĩra, nĩ kwaga kĩ. Ona rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩana ta ngui na ngũkũ ũrĩa irĩanaga nĩ kũhũta, kana nyau na mbĩa.
Ehe.
Rĩu twĩrei atĩrĩrĩ, mwathiĩ mbunge kana maseneti kana nĩa kana nĩa, tondũ ndiracagũra, ndĩraria kũringana na andũ arĩa othe twacagũrire. Nĩ wĩra ũrĩkũ mũtũrutĩire? Nĩ wĩra ũrĩa tũrona no haro haro haro, na mũtirĩ ciana inyuĩ mũrĩ andũ agima. Haro nĩ cia kĩmbunge-inĩ, ona nĩ mũramenwo nĩ andũ kũrĩa majuu majuu. Tũtirĩ akenu, ground ti ngenu ona hanini.
Ũkiuga ground ũraria ũhoro wa Githurai, we ũikaraga Githurai?
Njikaraga Gĩthũrai na ndĩraria ground kũringana ground nĩ the whole of Kenya.
Na haha nĩho ũrutagĩra wĩra?
Ndiraria ground ya haha, ndĩraria ground ya bũrũri wa Kenya, tondũ ona wathiĩ Nandi rĩ, no mararĩra, wathiĩ Gĩkũyũ rĩ, no mararĩra, wathiĩ Gĩnjaruo-inĩ rĩ, no mararĩra, wathiĩ Turukana rĩ, gũtirĩ andũ mena gĩkeno. Koguo ndĩrarĩria bũrũri mũgima, ndirarĩria harĩa njikaraga.
We nĩ haha ũraigua hakũhatĩkĩte mũno makĩria?
Hahatĩkĩte mũno tondũ warĩ harĩa hahatĩkĩte mũno rĩ, indo nĩ nyongerere mũno, gũtirĩ mbeca. Mbeca ici mahingĩrĩirie rĩ, mbeca ici marathiĩ nacio thabarĩ rĩ, matitũhingũrĩre, mahingũrĩre mbeca cingĩre mĩhuko-inĩ ya andũ, cihote gũ circulate, twĩrutĩre biacara ithuĩ, twĩrutĩre mawĩra maitũ. Ithuĩ tũtirenda kũheo, tũrenda kwĩrutĩra wĩra na tũrute na thigino itũ. No gĩtũmi kĩũndũ kĩnene mũno kĩrandakaria na kĩnjĩkĩrĩte kĩeha, ĩkaĩ twamũthurire mũthi mũtũre mũrũagĩra parliament.
Wow. Ũcio nĩ uge wa maitũ witũ haha arauga nĩ mũhinyĩrĩrie kabisa na aroria kamwathurirwo mũtũre mũrũaga kũrĩa parliament. Mwĩtĩkĩre ambunge aitũ mũtũrutĩre wĩra na nĩgetha ona aciari aitũ magĩtuĩke a gũkena na gwĩtũrathima. Kana tiguo maitũ?
Ona kwanza nĩ irumi mwĩnyitĩire, mũnyitĩte irumi cia athuri, cia atumia, ona ciana iria mũciarĩte. No cianyu tondũ i mbeca-inĩ rĩ, itingĩmũruma, no citũ tondũ i thĩna-inĩ rĩ, nĩ mũkũrumwo. Mwĩna kĩrumi mwĩkuĩire. Cariai kĩrathimo, mwaga gũcaria kĩrathimo ihinda-inĩ rĩrĩ, ndirona kĩrathimo nginya kwa Ngai.
Rĩrĩa wĩ mũkenu mũno maitũ, tondũ ndĩramenya nĩ ũkenaga rĩ, nĩ karwĩmbo karĩkũ ũinaga, kana rĩrĩa wĩ mũrakaru nĩ karwĩmbo karĩkũ ũinaga mũno?
Ũhoro wa gũkena, ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ, no thaa ici ndingĩhota kũina, ona ndĩ mũhũtu mũno.
Thaa ici ũngĩhota kũina karĩkũ ga kũrakara?
Nĩ kuba ndereba kuba makanga, rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndĩ naruo,
Aya, ona nĩ gũkiuga kuba dereva kuba makanga.
kuba makanga. No mũmenye ona ũcio ũroka gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, ndarĩ na hinya, ndarĩ na thayũ, onake ũguo Gachagua arangaicwo rĩ, onawe noguo ũkũhangaicwo, koguo ndũkanakenerere.
Ĩĩ. Ĩhĩ.
Ĩĩ,
Koguo we rĩu, koguo na tondũ rĩu tũrona tarĩ kaũndũ ka he handũ andũ maugaga atĩrĩrĩ, wathiĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ.
gũkũ thĩ
Na kũrĩ arĩa menjeire Gachagua mũno karima harĩa nĩgetha akĩingĩre wa kũhorokera.
kwanza nĩ Mũgĩkũyũ mwenzake ũrĩa ũngĩkora Ichung'wa agwĩte kana agũkore we ũgwĩte akuoe.
Ĩĩ.
No rĩu rĩ, mararĩana kũrĩana kũrĩana kũrĩana, matirĩ na kĩrathimo. Tigai gũcaria kĩrathimo, hoyai Ngai wa igũrũ amũhe kĩrathimo, no gũkũ thĩ mũtirĩ na kĩrathimo.
Thengiũ mũno maitũ. Ngai akũrathime.
Ameni nawe.
Yako mama.
Nzuri sana. Mimi naitwa Jane Njeri. Sasa jana nimesikia vile ambayo bunge imeongea kuhusu Gachagua, na hiyo yote ni kumpaka matope, sababu huyo Ruto ndiye anampaka matope. Manake wakati ameona amefika mwisho, akaona sasa amepata, ndio sasa ameona ndio atupe Gachagua.
Na anampiga vita za bure, na hiyo yote tunaona ni kazi bure anafanya. Sasa amekuja akatuomba kura na akatuambia hawezi akafanyia Ruto, hawezi akafanyia Gachagua kulingana na vile alifanyiwa. Sasa kitu tunauliza, ameona nini akaanza kumpiga Gachagua, kumuingilia, kumpeleka kwa bunge, ndio sasa wampake matope. Sasa sisi watu sisi tunaitwa Wajikuu, tunasikia machungu na tunaona vibaya sana vile anamfanyia. Na yeye akumbuke alikuwa akienda paka kwa kanisa akiongea, asisahau na mambo ya Mungu na asisahau Mungu vile alimwambia ate Mungu macho yake amuoni, anamuona vizuri sana. Kwa hivyo vile anafanya sisi hatuwezi kufurahia, na niangojea wafanye miaka 5 ile walituomba na Gachagua, wakifanya miaka 5 wakimaliza wawachane, lakini saa hii awachilie Gachagua wafanye kazi na yeye. Na kama ni kuenda Gachagua naenda na yeye aende, na yeye atangulie, sababu yeye walikuja pamoja na Gachagua amemfanyia kampeni na akapata. Kwa hivyo asimuone saa hii ni mjinga, na asituone sisi Wajikuu ni wajinga. Sisi sio wajinga, na akumbuke hiyo miaka 5 ikiisha ndiye atatupata, na akija akitupata asikuje akaanza kutufanya hiyo ujinga tena, hatutamkubali tena. Kwa hivyo tuna machungu sana, na asitufanyie hivyo. Hiyo ndio ningekuwa nataka kuongea. Awachane na mlima.
Kwa wale MP walivote nini, wali impeach Gachagua, especially wa Mount Kenya.
Yeah,
Wale watu wa kilima wamemfanyia Gachagua hivyo, Kimani Ichung'wah, wakumbuke sisi ndio walikuja wakatuomba kura, na sisi bado ndio watakuja kutupata, na wawache kucheza na Gachagua. Wakicheza na Gachagua na wao pia nao hata wajue hata Mungu mwenyewe naye anawaona. Kwa hivyo vile watamfanyia naye Mungu atawafanyia hivyo.
Asante. Tupe maoni yako kuhusu hii mambo ya impeachment ya Deputy Rigathi Gachagua, unaanza majina yako.
Na uanze na majina.
Kwa majina naitwa Isaac Macharia. Kwa maoni yangu, vile tuliweza kushuhudia siku ya jana wakati ya impeachment ya Rigathi Gachagua, kwa maoni yangu mimi ninaona kama ni siasa tu, kwa sababu wakati walisema ya kwamba wanakuja kuchukua maoni ya Wakenya, Wakenya wali raise issues ambazo zilikuwa zinawahusu. Hakuna kazi, mabarabara ni bovu, masomo haieleweki, wazazi wanashindwa wataenda wapi. Kwa hivyo kwa maoni yangu ninaona ya kwamba wale wabunge ambao tulituma kwa mbunge, hii issue haikuwa priority, kwa sababu kuna zile shida ambazo zinawakera Wakenya. For example, kuna hiyo issue ya NHIF, sasa ni SHA. Watu bado wanaumia, watu wapate hiyo insurance kwa sababu ya magonjwa, hasa kwa wale wanaenda kwa dialysis za kila siku. Tumesikia hiyo pesa imekatwa. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba wale wabunge ambao tulituma kule kwa mbunge walisahau zile shida ambazo zinawauma wananchi wa kawaida, wale wa chini, lakini wakaenda kuchukua ile motion ya Gachagua. Tunataka kuwakumbusha ya kwamba mnaweza impeach Gachagua na ndio anaweza enda, lakini na nyinyi mjue na mkumbuke kwamba impeachment yenu ni 2027. Na sisi kama raia tuliwatuma na sauti kubwa, tukasema msiende kuingilia mambo ya impeachment kwanza. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, hawa wabunge walipitiza mpaka saa 6 ya usiku. Kama ni mambo na barabara na maji na NHIF walikuwa wameenda kuongelelea, at least sisi wananchi tungesikia ya kwamba ni kama tumehusishwa, lakini walienda kuchukua mswada ambao hata sisi wenyewe hautuhusu directly, kwa sababu Gachagua is just a principal ama msaidizi wa rais. Ile mambo ilienda kwa mbunge ni siasa, lakini macho yetu sasa imeelekea kwa Senate. Mimi ningetaka kuomba Senate waangalie tu mambo matatu: waangalie fact, waangalie justice na waangalie evidence. Katika bunge hakuna evidence yeyote tuliweza kushuhudia, na kwa sababu Senate tunaiheshimu and it's a trial chamber, nataka wasihusishe siasa kamwe, na wasiwe emotional, wasiwe personal, wasilete siasa, waangalie ile evidence ambayo wataletewa.
Na kulingana na vile tuliona kwa mbunge, ukisikia wananchi wanasema ya kwamba hata kwa Senate ni kama wako 50-50, ni kama hakutakuwa na ile justice, kwa sababu tuliona wabunge walinunuliwa. Sasa hatujui kama Senate pia watanunuliwa. Lakini sasa macho yetu mwisho inaelekea kotini. Kotini ndio tutaweza kujua kinagaubaga, wale watu ambao wameleta evidence itaweza kuwa wazi, kila mwananchi tutakuwa tunafuatilia. Na kwa hivyo tunaomba makoti yetu isimame imara na ipeane justice. Kama kabisa Gachagua anafaa kuenda, iwe ni justice na kuwe na fact na kuwe na evidence. Lakini kama hizo mambo matatu haziko hata kwa makoti yetu, tunaomba majaji wetu wasimame imara na waweze kufanyia wananchi haki yao.
Okay, asante.
Asante.
Na wewe na huyo nani rais wetu, kunyamaza kunaonekana hata wewe hiyo kitu unataka uko ndani ya kukua pamoja na wabunge, lakini ujue wabunge ni wadogo, lakini sisi raia ndiye tuko na majibu, ama namna gani? Hapo sisi ujue sisi tuko na majibu. Nimeona wakati mumeenda nini participation, vyenye watu waliongea ndivyo mlikuwa mnastahili muandike hapo, lakini kenye kilichaguliwa watu walichagua walienda kuchagua, na ni watu wenye mlikuwa mumepea either pesa ama kuambia vyenye wataandika, mliwanunua. Lakini ndivyo ujue ni kununua. Watu wengi Kenya mzima walikuwa wanasema hawataki Githurai Rigathi aende, na nyinyi saa hii mnasema aende. Hapa Mungu atakuja kuonekana, na tunaombea Rigathi, tunamuombea Mungu. Na kitu ya mwisho mimi nikiongea juu nataka nisikie mtu mwingine vyenye atasema. Wewe rais, ukitoa Rigathi, hata wewe tutakuja kukutoa kwa hiyo kiti. Sisi tuko na nguvu ya kukutoa kwa hiyo kiti, na Mungu ambariki.
Asante. So mtu mwingine?
Pangu naitwa Dennis. Hiyo impeachment ya jana haikuwa mzuri, sababu hata speaker mwenyewe anaonekana alikuwa na mapendeleo. Wakati Gathoni Wamuchomba alikuwa anataka kuongea kutoka saa 3 ya mchana, alipatiwa saa 10. So kuonyesha na hao wabunge wote wamelipwa. Hiyo kitu hatukubali. Acha Gachagua akienda nyumbani, hata wabunge wanafaa waende nyumbani. Hakuna kitu wanatusaidia, kutufinyilia wanatufinyilia maisha tu bure. Yangu ni hiyo machache.
Neno moja kwa president.
Ya rais nimwambie Gachagua akienda hata yeye kwa hiyo msafara, pia yeye ako kwa hiyo msafara akienda. Akakijua tu hivyo.
Na kwa wale wabunge wenye walisahihisha kuwa Gachagua aende.
Kwa hao wabunge pia, hao sio wazuri. Kama Gachagua sio mzuri, sasa sio mzuri, hata MP wote sio wazuri, wacha wote waende nyumbani. Tuchague watu wengine.
Okay. Mtu yoyote mwingine?
Si lazima ukuwe ni wa Central. Mtu yote anaweza ongea. Mwenye ana support tu.
So habari yako? Tuambie jina yako, kwenye umetoka, na utuambie what are your thoughts and opinion on the impeachment of the deputy president Rigathi Gachagua.
Majina yangu ni Alex Nyamuma. Kwa kweli hili jambo halikunifurahisha kwa sababu ukiangalia, mimi nimefuatilia kutoka nyuma, ni kumaanisha Rigathi Gachagua kenye kinamkura ni maneno yake mwenyewe. Ni kwa sababu gani nasema Rigathi Gachagua anajua vizuri kenye kilifanyika kwa deputy president wakati alikuwa Ruto, wakati alikuwa deputy president. Rigathi Gachagua Kenya alisoma kutoka kwa deputy president wakati Ruto alikuwa deputy president, ndio alitumia. Mimi kwa maoni yangu ni kama alikuwa anataka sympathy votes. Ni kwa sababu gani anasema hivyo? Alisema, nikimnukuu, akisema sikiza ground.
Kenya kinasema. Kutoka hapo kuna mambo fulani alisema akiwa Mombasa. Rigathi Gachagua angekuwa mwepesi sana muoni kuongea maneno mingi sana, angenyamaza. Kitu kingine, wabunge tuliwachagua kwa kutetea mwananchi, lakini wako na business, personal business. Wabunge si atawataki Gachagua, ni kulipwa walilipwa ili watekeleze kenye president alikuwa anasema. Rigathi Gachagua anaimpeachiwa na president, sio wabunge. Ni president anamuimpeach kwa sababu ya kibinafsi. Kitu kingine, ukiangalia Kenya hii, by the way, wananchi tuko na shida. Wananchi wakienda hospitali hakuna matibabu. Wameangalia NHIF wamepatilisha, kuna vitu vingine wameleta. Wabunge hawaangalii hivyo, wanaangalia mambo yao binafsi. Kwa hivyo kumaanisha wabunge tuko wachagua waende kututetea, walienda kujitafutia sadaka. Sasa kwa ya master akisema wengine wanatii Kenya wanaambiwa. Kwa hivyo umeona kuna cheka yeye imeenda kuchukuliwa. Wabunge wasemi. Ukiangalia mimi kuna wakati mwingine mimi ni mzee. Kuna mzee mwingine alienda hospitali. Baadaye hata mimi nililia machozi. Mzee ameenda hospitali, NHIF imsaidii. Madaktari wamesema hii haifanyi kazi. Nikiuliza wale ambao wamelipa NHIF, hiyo pesa imeenda wapi? Inafanya kazi gani? Sio umeajiriwa, unakatwa. Hiyo pesa kuna mahali inakusaidia? Sasa hii kesi wameleta saa hii akifanyi kazi. Mtu akienda hospitali anaambiwa sijui inaitwa namna gani?
Sha.
SHA. Ate SHA, sasa SHA haifanyi kazi. Unaona? Haya, kitu kingine umeona rais anaenda kuweka miradi ambayo ina pesa. Yeye mwenyewe hana pesa. Akienda kupatiwa pesa, unaona hii pesa yenye inatumika ni kulipa wabunge. Public participation ililetwa kwa bunge? Haikuletwa kwa bunge. Kwa hivyo ni kumaanisha Ruto alikuwa anatumia wananchi ili isemekane hata wananchi wenyewe wamekubali impeachment ya Gachagua. Hatujakubali. Mimi nilikuwa nasema hivi. Mimi nilikuwa naunga Ruto mkono. Lakini kama Gachagua anaenda, Ruto naye afuate. Sio Gachagua peke yake. Kwani tulipigiwa Gachagua? Tulipigiwa watu wote. Kama Gachagua anaenda, huyo jamaa naye atoke kwa hii kiti aende. Hiyo ndio maoni yangu.
Okay, asante. Oh.
Hata naweza ongelea tu hapo. Wacha akuje hapo.
Kili Kihara itachemka.
Okay.
Kaa zaidi hiyo.
Haya, kuja hii side basi.
Unge.
Acha akae kwa hapa.
So, habari yako? Naomba tuambie jina na utuambie about your opinion on the impeachment of the Deputy President Rigathi Gachagua.
Nitaongea kwa Kiswahili.
Okay.
Majina naitwa Francis. Ile maoni ningetoa, ningesema hiyo kitu haikuwa na haki. Na kwa nini hivyo nasema haikuwa na haki? Ukiangalia kutoka mwanzo, tunasema ati tunafuata katiba, lakini ukiangalia venye kulifuatwa kutoka kwa maoni ya wananchi yenye ilisemekana ati waende kwa wananchi, hakuna maoni wananchi walitoa. Na hiyo ni kitu inajulikana, iko openly, hakuna kitu ilifanyika. Tuliona kwa ma TV tukaona kila kitu yenye ilifanyika. So hakuna maoni ilitolewa. Ukiangalia sasa hiyo maneno, hakuna haki hapo. Hiyo kitu ya pili, kuna kitu nasema Kenya imekuwa ni kama mtindo. Hii mambo ya kuwa na chama. Ukiangalia vizuri, mimi kwa maoni yangu naona Gachagua ni kama ametolewa juu hana chama. Ukiangalia hao bunge wenye walimtoa wako na chama, lakini yeye president ako na chama ya UDA. Lakini ukiangalia Gachagua hana chama alikuwa nayo. Ukiangalia Mudavadi ako na chama, so ako na followers, ako na ground. Mimi nikiangalia hawakumtoa juu ni mbaya, Walimtoa juu hana wafuasi ama chama.
But unajua kuna ile yenye wanasema wanamtoa kwa sababu ile mali yenye yako nayo.
Mali, kila mtu ako na haki ya kuwa na mali. Hauwezi ishi ukiwa maskini, na sio kuwa ukiwa na mali ni ati ni kitu mbaya.
Yako ni bidii.
Ni bidii yako imefanya upate hiyo Kama hakuna evidence ya kuonyesha ni kuiba umeiba, na ni ama kusema ati ulitoa hapa.
Mali.
Kwani hii Kenya hufai kuwa na pesa? Ukikuwa na pesa ama ukuwe bilionea ama milionea, unasikiaga watu wakisema sijui ati umeabudu shetani ama umeiba. Yaani lazima ukae masikini ndio ukue ati wewe ndio mzuri. Ama kukue wale matajiri wako pale wakuwe hao ndio wanasema ati hawataki wengine wa join. Haiwezekani namna hiyo. Juu maisha ni kama kupanda, inaenda ikipanda. Kila mtu lazima aishi apate mali ama akose.
Ndio.
Kitu kingine ningetaka kusema na ningeomba rais, na sijui kutoka kama mtu ni mzazi hapa, iko maneno ya hii watoto ya junior secondary. Sijasikia chochote mwanabunge yoyote akiraise hiyo point. Hakuna mtu anaona kama watoto wetu future yao inaharibiwa ama juu.
Vipi?
Ukiangalia vizuri, ukiuliza wazazi wengi hawajui the way forward na hii mambo ya hii system. Ukiuliza mzazi yote ama 99% sure hakuna mzazi anaweza kueleza hii masomo inaenda namna hii. Ukiangalia sasa vizuri, hiyo maneno haiendi mzuri. Hiyo ni future ya watoto wetu na mamilioni na mamilioni inaharibika. Juu kama saa hii watoto wanaenda grade 9 mashule, sijui kama wamejenga madarasa ama hizo secondary ingine ya mbele kama wanajenga madarasa. Ukiangalia sasa vizuri hapo, hiyo ni time bomb inangojea kuexplode, na itakuwa hasara kwa mzazi na kwa nchi. Juu sasa watoto wakikosa kusoma watatafuta namna ya kusurvive, na serikali najua inasikia hivyo na isikize mzuri na ianze kuact juu before it is too late.
Yeah.
Hawa watoto maneno yao ikiharibika, hata economy itafanya nini?
Itaharibika.
Itaharibika juu hawa watoto hawatafanya kazi na masomo yao imeharibiwa. Kitu ya pili, SHIF na SHA. Sijaelewa kwa nini mnaleta vitu mbili inachanganya watu. Mnaleta SHA, sijui Social Health Authority na Social Health Insurance Fund. I don't understand the criteria of those two things. Unless kuna kitu mfishi mnataka kutuficha. Ningeomba hata ukicheza na ile vitu vingine yote, usicheze na maisha ya mtu mgonjwa. Huyo mtu sio kupenda kwake kama kukuwa mgonjwa, ni maisha labda imempeleka namna hiyo, ama mambo ya Mungu. Na huyo mtu akikufa na uchungu na akufe na maneno ya kusema nimekufa juu ya kukosa kutibiwa, sio vizuri hata kwa machoni ya Mungu. Tafadhali serikali, wacheni, fanyeni kitu tu chochote.
Okay. Okay.
Hiyo ningeomba watu tusikue ati na mambo ya vita ama kusema ati tumefanyiwa vibaya. Wacha tugojee kama koti itasema ama Senate itasema huyo mtu hakutolewa kihaki, ni sawa, tutangojea. Lakini kwa maoni yangu mimi, chenye kilitendeka jana ni mambo ya siasa. Hakuna mambo ilitendeka hapo ana haki.
Na haki.
Hiyo ilikuwa siasa tupu, na hata ilikuwa inaonekana ni siasa.
Siasa.
Juu wengine hawakuwa na ficha. Juu ile kitu hata nilikuwa naangalia, ukiangalia vizuri, uliona huyo mtu alikuja akaambiwa, wakaambia vice president alifanya makosa kuaddress media. Kusema ukweli, hiyo ni kufuata katiba kweli? Ukiangalia ukweli, freedom of speech.
Kenya hatuna katiba.
Freedom of speech ni kuachiliwa uongee chenye roho yako inataka. Mimi nikiangalia Gachagua hakuna makosa alifanya kuongelesha wananchi. Hiyo ni haki yake na iko kwa katiba na imelindwa na hicho na article hiyo ya mambo ya freedom of speech. Alikuwa na haki yake ya kusema mambo yenye alikuwa kwa roho yake. Hakuna ati ni wabunge wangemwambia ati yeye ndiye anafaa kusema, hao ndio wanafaa kusema chenye yeye anafaa kusema. Ni yeye juu mmemstaki, kwani sina haki ya kujitetea? Kama mmesema mimi ni mwizi na mimi kwa roho yangu najua si mwizi, niko na haki ya kujitetea.
Ndio nyinyi mujue, mseme kama ni ukweli ama ni uongo.
Okay.
Asanteni sana.
Asante.
Twende huko.